Utata ambao umekuwa ukijitokeza pale katika taifa la DRC ambapo licha ya mkutano wa dharura wa Umoja wa Afrika Mashariki, huenda sintofahamu ya mapigano kati ya majeshi ya DRC Congo na waasi wa M23 ikaendelea, utata ukikolea zaidi baada ya Rais wa Rwanda Paul Kagame kutishia vita na Afrika Kusini. Hii ni kufuatia kauli ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kwamba wanajeshi wa Rwanda walihusika katika mauaji ya wanajeshi 13 walikuwa sehemu cha kikosi cha kudumisha amani cha SADC nchini DRC Congo. Hali ya mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuzorota kwa kasi, huku waasi wa M23 wakiongeza mashambulizi yao, wakiteka maeneo muhimu na kuendeleza mapigano makali dhidi ya majeshi ya Kongo.
Threats they are talking about.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amejibu kwa hasira kwenye mitandao ya X kufuatia chapisho la Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ambaye nchi yake imepoteza wanajeshi 13 mashariki mwa Kongo tangu wiki iliyopita. Ramaphosa alihusisha mapigano hayo na kuongezeka kwa mashambulizi ya M23 pamoja na jeshi la Rwanda.
Last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the President of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo.
Kagame ameeleza kusikitishwa na matamshi ya Rais wa Afrika Kusini akisema kwamba ripoti hizo si za kweli, huku akisisitiza kuwa Rwanda i tayari kwa hatma yeyote, hata vita.
And he's also there pretending to be playing a peacemaker role, and he has a force that has been fighting alongside FDLR.
Your Excellencies, thank you very much for responding to my invitation.
Mikutano ya dharura kuhusu mgogoro huu ni miongoni mwa marais wa Afrika Mashariki imekuwa ikiendelea, huku Rais wa DRC Felix Tshisekedi akikosa kuhudhuria kikao cha kwanza cha dharura cha EAC.
Not see this coming. I for one, I saw it coming to be where we are now.
Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama wanane ikiwemo Rwanda na Congo ilifanya mkutano wa kilele kwa njia ya mtandao Jumatano usiku kujadili mgogoro huo. Taarifa ya mwisho ya mkutano huo iliunga mkono msimamo wa Rwanda ikisisitiza suluhisho la amani kupitia mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Kongo na makundi ya waasi.
What did we want from the beginning? What did we do about that?
Kagame amekuwa akikanusha mara kwa mara madai ya kuunga mkono waasi wa M23 licha ya ukosoaji mkali kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Ujerumani kufuta mazungumzo ya msaada na Rwanda na Uingereza kutishia kusitisha msaada wa dola milioni 44 kwa mwaka. Uganda pia imehusishwa na mgogoro huo, hali inayozidisha ugumu wa hali ya usalama.
Has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda or the M23 are not.
Jumuiya ya Afrika Mashariki pia imetoa pendekezo la mkutano wa pamoja kujadili mgogoro huo pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC.
Have the whole international community just confused. They talked about Rwanda, they talked about the Nairobi process. Honestly, even here, maybe you will help me understand what all this means. The processes became an end in themselves. And the people leading these processes became more important than the results of the processes.
Malengo ya muda mrefu ya M23 yanaonekana kuwa makubwa zaidi kuliko awali, huku ripoti zikionyesha kuwa waasi hao wanazidi kusonga kusini kwa mji ya Minova, kando kando magharibi mwa ziwa la Kivu. Waasi hao walijaribu kuteka miji ya Nyabibwe ulioko kilomita 50 kaskazini mwa Bukavu Jumatatu iliyopita. Hatua hii inaonyesha historia ya kujirudia, ikikumbusha tukio la mwaka 2012 ambapo M23 waliteka Goma kwa muda mfupi kabla ya kushinikizwa kujiondoa na jumuiya ya kimataifa. Idadi ya waathiriwa inazidi kuongezeka huku zaidi ya watu 100 wakiuawa katika mapigano ya hivi karibuni na wengine 1,000 kujeruhiwa. Walinda amani pia wamepata hasara kubwa, ikiwa ni pamoja na wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Malawi na Uruguay.